Utawala wa miaka 53 wa familia ya Al-Assad Syria umeanguka rasmi, na rais wake Bashar al-Assad aliingia madarakani mnamo Julai mwaka 2000 amekimbilia Moscow nchini Urusi. Katika taarifa aliyoitoa Assad Jumatatu ya Disemba 16 mwaka 2024, Assad anadai alikuwepo Syria mpaka pambano la mwisho mnamo Disemba 8 ambapo alihamia kwenye kambi ya kijeshi ya Urusi Hmeimim. Assad anasema alivyopata taarifa majeshi yake kuwa yanayeyuka kama barafu kwenye uwanja wa vita, ndipo hapo makamanda wa Urusi walipoagiza wamuondoshe. Siku hiyo wapiganaji waliompindua walionekana wakiingia ikulu, huku hali ikionyesha Assad alikuwa ni mtu alikurupushwa. Katika kukurupushwa huku, Assad hakuwa amemweleza mtu yeyote. Inaonekana mambo yalivyokuwa magumu, protokol ya kumhamishwa iliweza kuwekwa, ambapo ni watu wachache pekee waliofahamu ni nini hasa kinaendelea, kwani Assad alikuwa akisisitiza na akiongea na makamanda wake kana kwamba hakuna kinachoendelea, hakuna kilichobadilika. Utawala wa damu, machozi na maumivu wa Bashar al-Assad umeanguka. Mimi ni Tony Alfred K. Hili ni gereza la Sednaya, moja kati ya magereza 27 ambayo utawala wa Assad ulitumia kutesa, kupoteza, kuua watu wote waliokamatwa au kutekwa toka mwaka 2011. Gereza hili la Sednaya lililopewa jina la machinjio ya binadamu ni moja ya alama ya ukatili uliofanywa na serikali ya Assad. Moja ya mtu aliyekutwa amekwisha kufa na kutupwa katika gereza hili ni mwanaharakati Mazen Al-Hamada ambaye mwili wake ulipatikana Disemba 9, 2024. Tumelipa damu zetu kukomboa Syria. Tumelipa damu zetu kwa uhuru wetu. Maelfu walijitokeza kumzika Al-Hamada Disemba 12. Al-Hamada ni moja ya hadithi ya Wasiria wengi walioendelea kuteseka, ambapo alikimbia Syria na kwenda Uholanzi mnamo mwaka 2013 baada ya mateso makali ya serikali ya Assad. Hata hivyo, alirudi mwaka 2020 baada ya vitisho juu ya familia yake, ambapo toka alivyotua hakuonekana tena. Al-Hamada akaingia kwenye orodha ya watu zaidi ya 113,000 waliopotezwa, huku idara za usalama za Syria kwa ujumla wake zikijulikana kama Mukhabarat zikitaja kuendesha operation chinja chinja za watu maelfu ya watu wa Syria. Zaidi ya watu 600,000 wameuawa kwenye machafuko ya Syria, huku takriban raia milioni 6 wa Syria wakifanywa wakimbizi na wengine milioni 7 wakitangatanga ndani ya Syria. Mwanzo wa utungu wa Syria ulikuwa ni mwaka 2011 na ilianza na maneno tu ya watoto. Mnamo Februari 11, mtoto wa miaka 14 aliyejulikana kama Moaya Sanse akiwa darasa la 7, Moaya anaandika katika ukuta wa shule yake iliyopo eneo la Daraa, zamu yako inakuja dokta. Moaya alikuja akalieleza shirika la habari la Jazeera kwamba aliandika maneno hayo kwa utundu tu na hata hakuelewa maana yake au uzito wake. Na sababu kubwa Moaya kuandika maneno haya ni kusumbuliwa na polisi wa eneo la Daraa. Maneno haya yanaandikwa katika kipindi ambacho tawala za Kiarabu kuanzia Tunisia, Misri na Yemen zilikumbwa na mikwamo mikubwa ya mapinduzi ya umma. Polisi na idara za usalama za Syria zikaingia mtaani Daraa na kuwasaka walioandika ujumbe huo, ambapo Moaya alichukuliwa na kupelekwa kusikojulikana. Hii ilikuwa ni kawaida ya idara hizi. Kwa zaidi ya mwezi mmoja, familia yake inamtafuta bila mafanikio. Hata hivyo, moja ya wafanyakazi wa vyombo vya usalama anawajulisha familia hiyo kuwa wasahau kuhusu kijana wao. Kwa tambo kubwa na dharau, Anawaambia warudi nyumbani wakatafute namna ya kuzaa kijana mwingine, na kama hawawezi wapeleke wake zao, watawasaidia kupata mtoto mwingine. Ndani ya siku 45 majirani, ndugu na jamaa wanatoka mtaani Daraa kutafuta hatma ya kijana huyu. Hali inaanza kama maandamano madogo ambayo yanakuja kuwa makubwa zaidi. Kutokana na maandamano hayo, kijana huyu anaachiwa baada ya kauli ya Assad, lakini hali yake inakutwa ikiwa ni mbaya, huku akionekana ameteswa. Ni jambo lisilokubalika kwa wengi. Miaka yote ya Assad amekuwa akitegemea idara nne za usalama zilizo chini ya ndugu zake na watu wa kabila lake. Idara hizi hazikujua chochote zaidi ya kuteka, kuua, kupoteza. Na maandamano yanapoanza, Assad anavitumia vilivyo vyombo hivi pamoja na majeshi. Vyombo vya usalama vinaamua Assad atalindwa kwa gharama yoyote, na wanashambulia waandamanaji kwa mvua za risasi na mabomu. Waandamanaji wanaamua kuonyesha mioyo ya chuma. Punde maandamano hayo yanasambaa katika sehemu mbalimbali za Syria, ikiwemo mji mkuu wa Damascus, Homs, Hama, Banias, Latakia, Aleppo na Al-Raqqa. Maandamano haya uelekeo wake unabadilika na watu wakitaka mabadiliko zaidi ndani ya Syria, ikiwemo kuondolewa kwa sheria ya hali ya dharura iliyowekwa toka mwaka 1963, sheria iliyozuia haki mbalimbali za raia. Toka mwaka huo Syria imekuwa ikiendeshwa kama nchi iliyo katika hali ya dharura. Lakini pia moja ya mwiba mkali zaidi ni mahakama za kiusalama, mahakama ambazo yeyote aliyeshukiwa kuwa anataka kuleta shida kwa utawala wa Assad alipelekwa huko. Mahakama hizi hazikuwa zikiendeshwa kwa sheria za kawaida na zilikuwa nje ya mfumo wa mahakama. Ni mahakama zilizotengeneza wafungwa wengi zaidi wa kisiasa ndani ya Syria. Watu walitaka mahakama hizo nazo ziondoshwe. Assad akiongea na taifa mnamo Aprili 19, 2011 anatangaza kuondoa sheria ya hali ya dharura. Hata hivyo, hali ya kutoaminiana kati ya watu na Assad inazidi, hasa kutokana na matumizi makubwa ya nguvu na mauaji yaliyokuwa yakifanyika kudhibiti waandamanaji. Maandamano yanachachamaa. Tamaduni ya vyombo vya dola kutumia nguvu kwa watu wa Syria ilijengwa toka miaka ya 60 kutokana na utawala wa Assad kutoka katika jamii ndogo ndani ya Syria, yaani jamii ya Alawi. Mitandao ya taasisi za usalama zimekuwa katikati ya utawala wa Assad na watu, huku watu kutoka jamii yake na ndugu zake wa damu wakiongoza vyombo hivi. Hali ya kutoaminiana kati ya Bashar na wananchi wake inazidishwa hasa na ahadi za mageuzi ambazo Bashar alikuja nazo alipoingia madarakani. Bashar alianza kuandaliwa kushika madaraka ya Syria na baba yake mnamo mwaka 1994. Katika familia yao ya watoto watano, kaka yake Bashar, Basso, ndiyo alikuwa anategemewa kuwa rais na baba yake alikuwa akimwandaa toka akiwa mdogo. Hata hivyo, mwaka 1994 Basso alifariki kwenye ajali mbaya ya gari, jambo lililofanya Bashar arudishwe nyumbani, kwani wakati huo alikuwa jijini London akifanya mafunzo yake ya kuwa daktari bingwa wa macho. Kuanzia mwaka huo, Bashar aliingizwa kwenye mafunzo ya kijeshi na mafunzo ya utawala, huku akitambulishwa kwa watu mbalimbali ndani na nje ya Syria. Wakati huo baba yake Hafez alikuwa tayari anafahamu anaumwa kansa na asingeweza kupona. Kupitia vyombo vya habari, watu wa Syria walianza kuoneshwa kuwa Bashar atakuwa kiongozi mwanamageuzi reformer, atakayeleta mabadiliko, yaani uhuru zaidi wa watu na maendeleo ya kisasa ndani ya Syria. Baada ya baba yake kufariki na Bashar kuingia madarakani Julai 2000 kwa kuchaguliwa na bunge akiwa mgombea pekee. Katika hotuba yake ya kwanza, Bashar anaahidi mageuzi makubwa na ujenzi wa Syria mpya, huku akisisitiza kwamba maono mapya yanahitajika Watu wapya wanahitajika, akikubali kuwa ukandamizaji wa vyombo vya habari unafaa kuwa historia, kwamba serikali itakuwa wazi zaidi. Anga la Syria linajaa matumaini yanayokuja na huyu kiongozi kijana. Vyombo vya habari vinaanza kuwa huru na hata kukosoa taasisi zake za usalama. Wanazuoni nao wanatoa maandiko mengi ya kitaalamu, jambo ambalo lilikuwa ndoto. Bashar anaenda mbali zaidi, anawafungulia wafungwa wa kisiasa, jambo linaloshangaza umma wa Syria. Matumaini yanajaza anga na ardhi ya Syria. Bashar pia anakutana na wapinzani waliokuwa wakimkosoa baba yake. Anakutana na wapinzani kama Aref Dalila, mwanauchumi aliyetoka katika jamii moja na baba yake. Hata hivyo, alifahamika kama mkosoaji wake mkubwa. Mijadala na kutoa maoni inaanza kwa sehemu ya Syria, jambo ambalo halikuonekana kwa zaidi ya miaka 30. Bashar anapokea sifa kede kede ndani na nje ya Syria. Mnamo Septemba 2000, wanazuoni 99 wanaachilia andiko kwenye vyombo vya habari, andiko linalofahamika kama andiko la watu 99. Andiko hilo linataka sheria ya hali ya dharura iondolewe, wafungwa zaidi wa kisiasa waachiliwe huru na uhuru zaidi kwa watu. Mwaka 2001 andiko lingine linaachiliwa likijulikana kama andiko la watu 1000. Andiko hilo linasainiwa na watu zaidi ya 1000 wakitaka mfumo wa chama kimoja uondolewe, sheria ya hali ya dharura iondolewe na uhuru zaidi wa watu. Kipindi hichi kinafahamika na wanazuoni kama kipindi cha masika ya Damascus, yaani baada ya ukame wa muda mrefu, hatimaye matone ya mvua ya uhuru yakaanza kuonekana. Hata hivyo, hali hii inakuwa ya muda mfupi. Idara za usalama za Syria zinamuonya Bashar. Idara hizi zilikuwa nne kabla ya Mei 2024, yani kurugenzi ya idara ya usalama, pili, kurugenzi ya idara ya usalama wa kisiasa, tatu, kurugenzi ya idara ya usalama wa kijeshi na nne, kurugenzi ya idara ya usalama wa anga. Idara hizi zilikuwa zikifanya kazi bila kuingiliana na zikiripoti kwa mtu mmoja, yaani Assad. Idara hizi ziliendesha mambo ndani ya Syria na zilikuwa juu ya kila kitu. Wakamshauri Assad kuachana na mambo ya mageuzi, wanaamua kurudi katika mambo wanayofahamu. Hali ikarudi ilipotokea, wapinzani wakifungwa, ikiwemo Arif Dalia aliyekutana na Assad aliyefungwa kwa ajili ya kuongea uongo. Utekaji na upotezaji wa watu ukarudi kama hakuna lililotokea. Idara hizi kitu pekee walichofahamu kama kukitokea upinzani au ubishani ni kukamata na kufunga, na kama hilo halijafanikiwa ni kuteka, kupoteza na kuua, na kama hilo halikufanikiwa wanarudia tena teka, kupoteza na kuua. Mfano, mwaka 1982 kulipotokea upinzani katika eneo la Hama, idara hizi ziliongoza mauaji ya zaidi ya watu 30,000 huko Hama. Hii ni kufuatia mashambulio ya mara kwa mara ya wafuasi wa kikundi cha Muslim Brotherhood waliokuwa wakikipinga chama cha Baath. Eneo la Hama lilizunguka kwa takriban mwezi mmoja kukiwa hakuna kilichoingia wala kutoka, na majeshi ya Hafez al-Assad yakaangamiza kila kilichoonekana bila kujali hatia au wasio na hatia. Kwa utawala wa Bashar, ndani ya miaka 5 yake ya kwanza, yaani kuanzia mwaka 2000, akawa ameachana rasmi na mambo ya mageuzi. Idara hizi zilifanikiwa kumwaminisha yeye ni Mungu wa Syria. Bashar akaacha kuona aibu kwenye udhalimu unaofanywa na vyombo vyake. Bashar akawa mtu asiyejali. Kutokana na tamaduni ya idara hizi, yaani kukamata na kufunga au kuteka, kuua na kupoteza, maandamano ya mwaka 2011 yanakuwa ya tofauti. Wananchi nao wakaanza kujihami kwa kubeba silaha katikati mwa mwaka 2011, huku kikundi cha wanajeshi walioacha kazi wakitengeneza kikundi cha wapiganaji walichokiita Free Syrian Army FSA, jeshi la kuweka huru Syria. Mpaka mwaka 2013 mapigano ya wenyewe kwa wenyewe yanaongezeka. Mwaka huo tunaona nchi mbalimbali zinaingia kusaidia wapinzani au kusaidia serikali ya Assad. Washirika wakubwa wa Assad kwenye vita wanakuwa ni Iran, Urusi na Hezbollah wa Lebanon, huku upande wa pili Marekani, Uturuki, nchi za Kiarabu kama Qatar zikiunga mkono vikundi vya wapambanaji ndani ya Syria. Vikundi vya wapambanaji ndani ya Syria viliongezeka kwa kiasi kubwa mwaka huu. Kabla ya kuangalia vikundi hivi, tuangalie kwa kina hizi nchi zilizokuwa zinashiriki na namna zilivyoshiriki katika vita ndani ya Syria. Tukianza na Iran. Iran ni mshirika wa kudumu wa Syria. Wakati wa vita kati ya Iraq na Iran miaka ya 80, vita ambavyo mataifa mengi hasa ya magharibi yalikuwa yakiunga mkono Iraq iliyokuwa chini ya Saddam Hussein, Syria alimuunga mkono Iran, ambapo wakati huo kiongozi wa Syria alikuwa ni baba yake Assad. Syria ilimsaidia Iran kwa kwanza kata bomba la mafuta lililokuwa linapita kutoka Iraq kupitia Syria na kwenda bahari ya Mediterranean. Kitendo hiki kilimkwaza Saddam Hussein, hasa kwa kuzingatia kwamba theluthi ya mafuta ya Iraq yalikuwa yakipita kwenye bomba hili. Lakini jambo la pili Syria lililofanya, ilipeleka vikosi katika mpaka wake kati ya Iraq na Jordan, jambo ambalo lilifanya Saddam Hussein kuishi kwa wasiwasi, akihofia kushambuliwa pande mbili, yaani upande wa Iran ambapo wanaendelea na mapigano na upande wa Syria katika mpaka kati ya Syria na Jordan. Ukiacha urafiki kati ya Iran na Syria ambao ni wa kudumu, pia kuna swala la ushawishi katika ukanda huo, ambapo Iran inafahamika kama kitovu cha Waislamu wa Shia duniani. Wakati Waislamu wa Sunni ni wengi zaidi Syria, Shia na Alawi ndio wameshika madaraka, huku Bashar mwenyewe akiwa ametoka kwenye jamii ya Alawi. Jamii hii ya Alawi, sehemu kubwa ya Washia wa Iran wanaitambua kama tawi la Ushia. Kwa Iran, Syria ni kama sehemu muhimu ya kudumisha ushawishi wake. Katika mseto huo pia kuna kundi la Hezbollah, kundi linaloshika madaraka ndani ya Lebanon. Kundi hili lilianzishwa na vikosi vya jeshi vya Iran mnamo mwaka 1982, ambapo inasemekana wapiganaji zaidi ya 5,000 kutoka Iran walienda Lebanon na kuanzisha kundi hili. Hezbollah, ambaye ni mshirika wa dhati wa Iran, amekuwa akitoa msaada wa mapigano kwa serikali ya Syria. Uwepo wa Syria unahakikisha Iran muda wote anaweza kumfikishia vifaa Hezbollah. Iran sio tu ilipeleka wapiganaji wake, bali pia ilitengeneza vikosi vipya vya wanamgambo zaidi ya 50,000 waliokuwa wakimuunga mkono serikali ya Assad. Urusi imeendelea kuwa upande wa Syria sababu ya uhusiano wao toka shirikisho la Soviet. Lakini kwa suala la ushawishi, Syria ndio sehemu pekee Mrusi ana kambi kubwa ya kijeshi, hasa zile za baharini, yaani kambi ya Tartus Naval Base, lakini pia wana kambi ya anga ya Hmeimim Air Base. Kambi ya baharini ya Tartus ni moja ya kambi muhimu kwa Urusi, kwani inawapa milango kwenye bahari ya Mediterranean, na hata baadhi ya meli vita za Urusi zinazotajwa kuwa na uwezo wa kinyuklia zipo katika kambi hiyo. Ni eneo muhimu la Urusi hasa katika ushindani wake na Ulaya. Kuanzia Disemba 6 tuliona Iran na Urusi wakiondoka ndani ya Syria. Mataifa haya yamekuwa yakimkingia kifua Assad. Hata hivyo, wana mapinduzi ya Syria walivyoanza kujiongea kuanzia Novemba 29, Iran na Urusi walishangaa namna vikosi vya Syria vilivyokuwa vikiyeyuka, wengi wakizitupa silaha zao na kuvaa mavazi ya kiraia. Kutokana na hali hiyo, na wao wakaamua kuondoka, huku Iran ikieleza hawawezi kuwapigania wasiotaka kupigana. Ukiacha Iran na Urusi, nchi nyingine ya kuangalia katika suala la Syria, jirani yake Uturuki. Uturuki ndiyo nchi inayohifadhi wakimbizi wengi kutoka Syria. Machafuko yalipoanza kutokea mwaka 2011, Uturuki ndio sehemu wanaharakati wengi walikuwa wakitengeneza mikakati yao. Mwanzoni mwa vuguvugu hilo, kiongozi wa Uturuki Recep Tayyip Erdogan alimshauri Bashar kufanya mabadiliko ya kikatiba na kufanya mageuzi mbalimbali ndani ya Syria, jambo ambalo Assad alilikubali, lakini baadaye akaja akalipuuzia. Baada ya hapo, toka 2012, kwa kinyongo cha kudharauliwa na misukumo mingine ya kikanda, Uturuki ikajikita kuwawezesha mahasimu wa Assad, huku ikipigia chapuo ang'olewe. Msukumo mkubwa wa Uturuki kushiriki vita ndani ya Syria unatokana na hofu za siasa za ndani, hasa kutokana na mzozo ambao Uturuki unao na jamii ya Wakurdi, jamii ya zaidi ya watu milioni 30 wanaoishi Iraq, Iran, Syria na Uturuki, huku Uturuki wakiwa ni 20% wa raia wote. Wakurdi wapo pia ndani ya Syria, ni moja ya vikosi vyenye nguvu vikiwa mpakani kabisa na Uturuki, jambo ambalo limekuwa likiwaacha Uturuki macho wazi na wakitumia baadhi ya vikundi wanavyovifadhili ndani ya Syria kuwadhibiti. Lakini jambo lingine ambalo Uturuki amekuwa akiangalia ni mzigo wa wakimbizi wa kutoka Syria na hofu hasa za kiusalama kutokana na wakimbizi na silaha zinazotoka katika vita ya Syria. Marekani na washirika wake wa Magharibi, shida yao kubwa wamekuwa wakieleza ni ISIS na vikundi vingine vya kigaidi, na wamekuwa wakiwapa nguvu kundi vya upinzani wanavyopambana na Assad, huku wakiamini kwamba vikundi hivyo Vitawadhibiti ISIS walioko Syria. Kwa mataifa ya Kiarabu kama Qatar, Jordan na Saudi Arabia, shida yao kubwa ni Iran. Wanaona utawala wa Syria unatoa nafasi kwa Iran kuwa na ushawishi mkubwa Mashariki ya Kati. Iran imekuwa na mgogoro na mataifa ya Kiarabu, wengi wakihisi Iran inataka kusambaza Uislamu wa Shia katika maeneo yao ambayo mengi yana Waislamu wa Sunni. Lakini pia wanamuona Iran kama anatumia dini kuimarisha mbawa zake za kisiasa na kidiplomasia.
ممنون، خیلی ممنون. بسم الله الرحمن الرحیم.
Taifa lingine ambalo limekuwa likitajwa ndani ya Syria ni jirani wa Syria, Israel. Naye shida yake kubwa ni hasimu wake Iran pamoja na mshirika wa Iran Hezbollah. Israel anaangalia Syria kama kitovu na njia ya silaha na fedha zinazotumika na vikundi kama Hamas cha Gaza na Hezbollah, vikundi ambavyo Israel ameapa kuvidhibiti. Mseto huu wa mataifa yenye nguvu ndio unatufikisha hapa kuelewa baadhi ya vikundi vinavyopigana na nani hasa walioshika hatamu sasa na nani hasa mwenye nguvu zaidi Syria. Moja ya kikundi ambacho kimekuwa kikitajwa kwa ujumla wake, kundi cha waasi wa Syria, Syrian Rebel. Hawa ndio walioanza kuonesha moshi mweupe kuwa dola ya Assad imeenda kuanguka. Waasi hawa ndio waliotoka kwenye mji wa Idlib waliokuwa wanaushikilia kaskazini magharibi na kuelekea kushika mji wa Aleppo mnamo Novemba 30. Mji wa Aleppo ulikuwa ni kama alama muhimu ya ushindi wa serikali ya Bashar, kwani toka mwaka 2012 mapigano ya kushika mji huo mkubwa yalikuwa yakifanyika. Hata hivyo, Assad akisaidiwa na Urusi mnamo 2016 ndipo alipoweza kurudisha mji huo kwenye himaya yake. Vita ya Aleppo inataja kuwa ni moja kati ya vita ngumu zaidi kutokea. Waasi wa Syria walioshika Aleppo Novemba 30 na kusogea mpaka mji mkuu wa Damascus au Damascus ni washirika wawili, yaani kundi la Hayat Tahrir al-Sham HTS na Syria National Army SNA, yani jeshi la nchi ya Syria. Syria National Army ni muunganiko wa vikundi mbalimbali ambavyo vinapokea ufadhili wa Uturuki. Wanakadiriwa kuwa na wapiganaji zaidi ya 20,000. Uturuki wamekuwa wakitumia SNA kutimiza lengo lao ndani ya Syria, hasa la kuwadhibiti Wakurdi wanaoshika kaskazini mashariki. Inaelezwa kuwa pia vikosi vya Uturuki vimekuwa vikishiriki moja kwa moja ndani ya SNA. Hayat Tahrir al-Sham HTS kinaongozwa na Abu Muhammad al-Jolani, huyu ambaye amekuwa akionekana kwenye runinga kama kiongozi mwenye nguvu zaidi ya Syria au kiongozi wa Syria mpya. Historia ya al-Jolani yenyewe ni yenye utata, na historia yake ya mapigano Syria ilianza baada ya yeye kutoka gerezani Iraq alipofungwa miaka 5 kutokana na kazi zake chini ya Al-Qaeda. Al-Julani amezaliwa mwaka 1982 huko nchini Saudi Arabia, ambapo baba yake alikimbilia toka akiwa kijana. Wakati jina maarufu analojulikana nalo ni Abu Muhammad al-Julani. Hili ni jina alilojipa toka alivyoanza kushiriki kwenye vita ya Iraq kama jina la mapambano, yani Colson. Jina lake halisi ni Ahmed al-Sharaa. Historia ya baba yake al-Julani nayo ni ya kiharakati, ambapo alifungwa mara kadhaa kwenye nchi yake Syria na Jordan kutokana na harakati zake za kupinga utawala wa chama cha kina Assad Baath, na mwisho akafukuzwa, ambapo aliishia Iraq akiwa na miaka 19 tu aliposoma uchumi na masuala ya mafuta, na baadaye akakimbilia Saudi Arabia na kuwa mtaalamu wa mafuta. Utofauti wa harakati za baba yake al-Julani na yeye ni kuwa harakati nyingi za baba yake ni zile zilizokuwa zikiangazia siasa za Waarabu, yaani Waarabu kuwa kitu kimoja na kuwa na nguvu za kisiasa. Vuguvugu hili la umoja wa Waarabu lilipata umaarufu hasa kutokana na Gamal Abdel Nasser, rais wa Misri, aliyekuwa na nguvu na ushawishi mkubwa kwenye mataifa ya Kiarabu. Al-Julani anaeleza kuwa baba yake alikuwa na nguvu kubwa na ushawishi kwenye mawazo yake, lakini wanatofautiana kwenye harakati, ambapo Al-Julani anaamini katika harakati zake ni Uislamu kwanza, halafu mengine yanafuatia, yaani siasa kwa lengo la kutimizwa matakwa na mahitaji ya Uislamu. Hata hivyo, Al-Julani amekuwa akikataa kuwa hana lengo la kunyanyasa watu wa dini zingine au kuwatenga, huku akieleza kuwa sio Uislamu ulivyo. Al-Julani anaeleza kuwa yeye kujiunga katika mapambano ilitokana na vuguvugu la Palestina mwaka 2000 maarufu kama Intifada, lililoanza kama maandamano na kuishia kama mapambano kati yao na Waisrael. Akiwa na miaka 18, anaeleza ilikuwa ikimsumbua sana kusoma ripoti za mauaji ya Wapalestina, jambo ambalo lilimtafakarisha sana. Anasema kuna mtu akamshauri aende msikitini kufanya dua Kupata majibu. Al-Julani anaeleza kwamba alipoanza kwenda msikitini wakati huo akiwa Syria, ndipo alipokutana na mmoja wa mashehe maarufu aliyemfundisha mambo mbalimbali. Wakati wa vita kati ya Marekani na Iraq inaanza mnamo 2003, Al-Julani alikuwa ni mmoja wa vijana walioenda kupigana Iraq akiwa chini ya mwamvuli wa Al-Qaeda. Hata hivyo, baadaye alikuja kukamatwa na kupelekwa kwenye magereza mbalimbali yaliyosimamiwa na Wamarekani. Kwanza gereza la Abu Ghraib, akaja kupelekwa magereza ya Baka na magereza ya Kupa, mwishowe akakabidhiwa kwa Iraq waliomfunga katika magereza ya Al-Taj. Sehemu ya magereza hasa ya Baka yalikuja kujulikana kama sehemu muhimu ambapo vikundi kama ISIS viliibukia na kupata nguvu. Yaani sehemu ambapo walitengeneza mitandao lakini kufahamiana na kuweza kutengeneza ushawishi, jambo ambalo Wamarekani wanakiri makosa makubwa yalifanyika kwenye magereza hayo waliokuwa wakiyasimamia. Al-Julani anaeleza kuwa alikaa magereza miaka 5, ambapo anasema akiwa magereza alipata umaarufu mkubwa kutokana na mafundisho yake juu ya Uislamu. Anaeleza kuwa katika magereza kulikuwa na mafundisho mbalimbali yaliyofanywa na wanajeshi na wanausalama wa zamani waliogeukia dini, lakini anaeleza kuwa ukatili mkubwa ulikuwa ukifanyika hasa katika kuhakikisha watu wanafuata mafundisho, jambo ambalo hakukubaliana nalo. Kutokana na umaarufu huu aliopata akiwa gerezani, alivyoachiwa tu, anaeleza kuwa aliweza kupelekwa kwa viongozi wa juu wa moja wa tawi la Al-Qaeda Iraq. Tawi hilo lililoanzishwa na kiongozi wa Al-Qaeda nchini Iraq, Abu Musab al-Zarqawi, lilikuwa likifahamika kama Baraza la Shura la Mujahideen. Baada ya Zarqawi kuuawa kwenye shambulio la anga ikiwa Baghdad mwaka 2006, tawi hilo likaja kubadilishwa jina na kuwa ISI, yani Islamic State of Iraq au Dola ya Kiislamu ya Iraq, huku ikiendelea kuwa chini ya Al-Qaeda. Wakati Al-Julani anatoka gerezani mwaka 2011, ndio wakati vuguvugu la kumwondoa Bashar al-Assad lilikuwa limeanza. Inaeleza kuwa alipewa majukumu ya kamanda ya tawi hilo la Al-Qaeda eneo la Mosul, Iraq. Hata hivyo, kusudi lake kubwa ilikuwa ni kurudi Syria. Al-Julani anasema alipata wasaa wa kukutana na kiongozi wa Islamic State. Wakati huo alikuwa ni Abu Bakar al-Baghdadi, na alimwelezea azma yake ya kurudi Syria, nchi yake ya kuzaliwa. Al-Julani anaeleza kuwa aliomba wapiganaji 100. Hata hivyo, aliweza kupewa wapiganaji 6 tu walioongozana naye mpaka Syria, kila mmoja akiwa amevaa vesti zenye mabomu, wakijiweka tayari kama watakamatwa basi watajilipua. Alivyofika Syria, Al-Julani alianzisha tawi la Al-Qaeda lililofahamika kama Jabhat al-Nusra, ambapo anaeleza kuwa ndani ya mwaka mmoja aliweza kupata wapiganaji 5,000. Huko Iraq, ISI mwaka 2013 ikatangaza kujiondoa Al-Qaeda, na mwaka huo Abu Bakar al-Baghdadi alikuwa kiongozi wa ISIS akapiga marufuku matumizi ya jina Jabhat al-Nusra, jambo ambalo Al-Julani alilipinga. Mtifuano mkubwa ukatokea kati ya al-Baghdadi na Al-Julani, na mwaka huo ISI ikaingia Syria na kuchukua mji wa Raqqa uliokuwa chini al-Nusrat. Hapo ndipo al-Baghdadi akatangaza jina jipya la ISIS, yani dola ya Iraq na Syria. ISIS imeendelea kutambulika kama kikundi katili zaidi cha kigaidi duniani. Ili kuonesha kutokubaliana na al-Baghdadi, Al-Julani akala kiapo cha utii kwa Al-Qaeda. Hii ikimaanisha Al-Nusrat ilijitenga rasmi na ISIS na kubakia chini ya Al-Qaeda. Hata hivyo, kimkakati Al-Julani alikuwa amerudi nyuma, kwani hakutaka Al-Nusrat ihusishwe kwa wazi na makundi hayo makubwa. Kuanzia mwaka 2013 mpaka 2015 ni kipindi ambacho ISIS ilitamba hasa kwa kuwa kikundi chenye nyenzo nyingi na fedha, ikikadiriwa kuingiza takriban dola bilioni 1.2, yani takriban trilioni 3 kwa biashara yake ya kuuza mafuta ya magendo na biashara nyingine haramu. ISIS kuingia Syria ilikuwa ni kama zawadi kwa Assad, ambaye alitumia karata ya ISIS kusema wapiganaji walioko Syria ni magaidi. Baadhi ya taarifa zinaonyesha ISIS walikuwa na ushirikiano fiche na idara za usalama za Assad. Assad pia aliendesha mkakati wa kuachia wafungwa wenye msimamo mkali wa kidini na hata wale walioshikwa kwa kufanya ugaidi, ikiwa lengo lake ni kuchakachua mavuguvugu na vikundi vilivyokuwa vinamtaka kumng'oa ndani ya Syria. ISIS na vikundi vingine vya kidini vilifanya maisha ya wapiganaji wengi kama jeshi la Free Syrian Army kuwa magumu, kwani walikuwa wanapigana na ISIS lakini pia walikuwa wanapigana na Assad. Hii ilikuwa ni zawadi ya kipekee kwa Assad. Uwepo wa ISIS ulifanya Assad aweze kupata nguvu ya kuomba msaada, ambapo aliomba kwa Urusi, huku Iran akiendelea kumsaidia kwa hali na mali.
Iran wanatajwa kuchukua jitihada za kipekee kuhakikisha Urusi anaingia kwenye uwanja wa mapambano, ambapo mmoja ya mwanajeshi aliyekuwa na ushawishi mkubwa ndani ya Iran, Qasem Soleimani, aliweza kwenda mpaka Urusi kwa ajili ya kuwasihi Urusi kuingia kwenye vita hiyo. Qasem Soleimani ndo huyu ambaye aliuliwa na Marekani kwa kutumia drone mnamo mwaka 2020. Alikuwa ni kiongozi wa kikundi ndani ya jeshi la Iran, kundi cha siri kinachohusika na kufanya operesheni mbalimbali nje ya nchi ya Iran, kikundi maarufu kinajulikana kama Quds Force. Urusi aliingia rasmi ndani ya Syria mwaka 2015 ambapo alileta teknolojia hasa ya anga, vifaa na majeshi. Hii ilibadilisha upepo kabisa na Assad akaweza kuonekana kuwa ameshinda, huku mataifa magharibi yakikubaliana na hali halisi ya uwepo wa Assad kwamba haendi popote. Mataifa haya mwanzo yalikuwa yakimpinga vikali Assad, hasa baada ya matumizi ya silaha hatari za kemikali. Urusi anaeleza kuwa lengo lake na shabaha kubwa ndani ya Syria ilikuwa ni kupambana na magaidi hasa ISIS. Hata hivyo, alikuwa akipambana na vikundi vyote vinavyompinga Assad.
ليس فقط الرئيس بوتين فخور فيكم، ونحن كلنا فخورون بكم.
Я не только господин президент Владимир Путин гордится вами, но я очень сильно вами горжусь, и огромное вам спасибо.
Machi 2015, Jabhat al-Nusrat iliyokuwa chini ya Al-Julani waliungana na wapiganaji wengine wa Kiislamu ndani ya Syria na kuunda Jaish al-Fatah au Jeshi la Washindi. Hata hivyo, muunganiko huu ulivunjika na mnamo mwaka 2016 Al-Julani alibadilisha jina la kikundi chake na kukiita Hayat Tahrir al-Sham HTS, yaani kikundi cha kukomboa eneo la Sham, jina maarufu la karne za zamani lililokuwa likieleza eneo la Syria, Jordan, sehemu ya Uturuki, Iran. Na pia mwaka huo, yaani 2016, alitangaza kujiondoa Al-Qaeda. Hii ikimaanisha HTS haikuwa chini ya kikundi chochote cha nje, yaani sio Al-Qaeda wala ISIS. Kuanzia mwaka 2016 HTS ikaanza kukua kinguvu, ikijidhatiti zaidi eneo la Idlib lililopo kaskazini magharibi mwa Syria. Hata hivyo, kikundi hicho kilikuwa pia kina nguvu hasa za kimapambano na operesheni katika maeneo ya karibu hasa Aleppo, Hama, Deraa na sehemu ndogo ya Damascus. Moja ya jambo ambalo HTS iliweza kulifanya tofauti na vikundi vingine ni kuanzia mwaka 2017 ilitengeneza rasmi serikali ndani ya Idlib, na serikali hii ilijitenga na HTS, ingawa ushawishi mkubwa unaeleweka kwamba ulitoka ndani ya HTS. Serikali hiyo iliyoitwa Serikali ya Uokozi wa Syria iliundwa na watu mbalimbali wakitoka taasisi za kiraia, wafanyabiashara, viongozi wa kijamii, viongozi wa dini pamoja na maofisa wa kijeshi. Serikali hii ilikuwa inaongozwa na Mohamed al-Bashir. Kwa sasa Al-Bashir ndiye ameteuliwa na Al-Julani kama waziri mkuu atakayeongoza serikali ya mpito ndani ya Syria katika kipindi cha miezi mitatu wakati majadiliano yakiendelea. Akiwa Idlib, Al-Julani hakuwa anapambana na Assad pekee. Moja ya mapambano yake makubwa yalikuwa ni dhidi ya ISIS, kikundi chake cha zamani. Ndani ya Syria inakadiriwa kwamba HTS ni moja ya kikundi kinachohifadhi wafungwa wengi ambao ni wanachama wa kikundi cha kigaidi cha ISIS. Mwaka 2018 Marekani ikatangaza kwamba HTS ni kikundi cha kigaidi na kuweka donge nono la milioni 10 kwa atakayewezesha kupatikana kwa Al-Julani. Akijibu swali la mwandishi Martin Smith juu ya swala la ugaidi, Al-Julani anasema kwamba ugaidi umekuwa kama alama ya kisiasa. Yeyote anaweza kuamua kukuita gaidi, na kusisitiza kwamba kikundi chake cha HTS sio tishio kwa tawala za magharibi. Alipoulizwa kuhusu kujiunga na Al-Qaeda, alieleza kuwa hiyo ni historia ya maisha yake ambayo hawezi kuibadili au kuiepuka. Al-Julani anaeleza, nimekuwa katika maeneo ambayo yanaongozwa na watawala wa mkono wa chuma. Swali kubwa la kujiuliza ni kwa nini wengi walijiunga na Al-Qaeda? Al-Julani anauliza. Mnamo Disemba 20, Marekani waliondoa rasmi dau nono waliloliweka kumuinda Al-Julani. Marekani wanaeleza kwamba sababu kubwa ya kufanya uamuzi huu ili kuwezesha mashauriano na kiongozi huyo mpya wa Syria. Kwa sasa hofu kubwa ya wengi ni nini kitafuata Syria, huku mataifa makubwa kila mmoja akiangazia maslahi yake. Jirani wa Syria ambaye amekuwa akipambana ndani ya Syria, ambaye pia ni mshirika mkubwa wa HTS, Uturuki, kwa sasa anaangalia namna ya kuvimaliza vikosi vya Wakurdi vinavyoshikilia eneo la kaskazini mashariki mwa Syria, wakiwa wametengeneza serikali yao inajulikana kama Rojava. Vikosi hivi vya Wakurdi vimeunda jeshi linalojulikana kama Jeshi la Kidemokrasia.
La Syria SDF. Sehemu kubwa ya waliounda jeshi hili mwaka 2015 walikuwa ni jeshi la ulinzi wa Wakurdi YPG na kikosi cha ulinzi wa wanawake wa Kikurdi, kikosi cha wanawake na kinachoongozwa na wanawake ikiwa na wapiganaji zaidi ya 20,000 huku kikiongozwa na mwanamama Newroz Ahmed. Wakurdi ni moja ya jamii ambayo imejikuta katika msongo mkali hasa wa kubaguliwa. Idadi yao ikadiriwa kuwa milioni 30 na wakisambaa katika nchi zote za Iran, Iraq, Syria na Uturuki, wengine wakiwa kwenye mataifa mbali. Wakurdi wamekuwa wakiongoza vuguvugu la kutafuta kuwa na nchi yao, huku uhasimu mkubwa kati ya Uturuki na vikundi vya Wakurdi juu ya hitaji ya baadhi ya vikundi vya Wakurdi kutaka kutenga maeneo ya Uturuki. Kwa Uturuki atataka kuona Syria ambayo vikundi vya Wakurdi havitakuwepo na vitakuwa na eneo. Hata hivyo, Uturuki ana kazi ngumu kutimiza azma yake hii. SDF imekuwa ikifadhiliwa na Wamarekani, na kwa Wamarekani ndio kikundi pekee kinachoaminika kwa uwezo wa kivita. Mwanzoni mwa mapinduzi ya Syria, Wamarekani kupitia shirika lao la ujasusi la CIA walikuwa wakipeleka wapiganaji wa Free Syrian Army nchini Qatar kupata mafunzo. Hata hivyo, kikundi hicho kilikuja kuvurugwa vibaya na Assad. Wakurdi wakaweza kubakia kuwa kikundi pekee chenye nguvu ya kijeshi, jambo ambalo mwaka 2015 Marekani walihakikisha Wakurdi wanaungana na makundi mengine madogo madogo, hasa watu wenye asili ya Kiarabu na kuunda SDF. Hii ilikuwa ni muhimu kuwezesha kikundi hichi kuwa na uhalali ya kutawala hata maeneo yenye Waarabu wengi, hasa kwa kuwa Wakurdi ni jamii ndogo ndani ya Syria. Kwa Wamarekani wanaona SDF muhimu hasa katika kuwadhibiti ISIS, ambapo kwa sasa SDF wanashikilia zaidi ya wapiganaji 10,000 wa ISIS katika magereza yao. Syria inayokuja haiwezi kuwa Syria kamili bila SDF anayeshikilia kaskazini mashariki kukubali. Kwa sasa makundi yanayosaidiwa na Uturuki, yani SNA, Syria National Army, wamekuwa wakifanya vita kubwa dhidi ya SDF. Vita kali imeendelea kati ya SNA na SDF, huku hatma ya hali hii ikiwa haieleweki. Upande mwingine kuna mataifa ya Kiarabu. Wengi hofu yao ni kuhakikisha Syria inayokuja Irani hana nguvu, na wameendelea kukutana katika majadiliano mbalimbali kuhakikisha hilo. Israel baada tu ya Assad kuondoka, ameendesha mashambulio makubwa ndani ya Syria, huku akijiongezea eneo analolishikilia, eneo la Golani, eneo ambalo Al-Julani amejipa jina kulifuatisha. Inaelezwa kwamba Israel ameweza kuchukua eneo zaidi ya ukubwa wa Gaza ndani ya Syria. Israel ataendelea kujiongezea mpaka, ni swali ambalo linaumiza kichwa. HTS imetuma ujumbe kwa Israel kwamba haina nia ya kupambana nao, huku Netanyahu akieleza kuwa sera zao kwa Syria zitategemea mambo yatakavyoendelea ndani ya Syria. Urusi kwa upande wake kwa sasa anapambana kuhakikisha kambi zake mbili kubwa za kijeshi zilizopo Syria anaendelea kuzishikilia. Jambo lingine la muhimu litakaloamua hatma ya Syria ni mafuta. Wakati HTS inaelekea Damascus, SDF yaani vikosi vya Wakurdi vilikuwa vinaenda kushikilia maeneo yenye mafuta ya Deir al-Zour. Kabla ya hapo tayari SDF ilikuwa inashika maeneo mengi yenye utajiri wa mafuta. Mpaka mwaka 2022 SDF ilikuwa inashikilia maeneo ya mashariki ya Mto Frat, huku 90% ya mafuta yakitoka eneo hilo, ikimaanisha kwa sasa mafuta yote ya Syria kwa kiwango kikubwa yapo chini ya SDF. Sehemu yenye gesi ndiyo ipo upande unaoshikiliwa na HTS. Mafuta ni sehemu kubwa ya jambo litakaloamua hatma ya Syria. Wamarekani kupitia SDF wakiwa wameshikilia hatma hiyo. Utawala wa Assad uliokosoa vikali wa Marekani. Assad alieleza kwamba urithi wa Syria unaibiwa. Mwaka 2019 Trump akiwa rais alieleza kuwa aliacha baadhi ya vikosi vyake ndani ya Syria kwa sababu moja tu, mafuta.
We're keeping the oil. We have the oil. The oil is secure. We left troops behind only for the oil.
Mapambano kati ya SNA na SDF, yaani vikosi vinavyofadhiliwa na Uturuki na vikosi vinavyofadhiliwa na Wamarekani, yanaendelea. Lengo kubwa la Uturuki ni kuhakikisha kwamba SDF hatashiriki katika mpango wowote utakayeweka Syria mpya. Jambo hili SDF inalifahamu na imewakosoa vikali Uturuki kwa kujaribu kuwatenga katika nyakati muhimu za majadiliano ya Syria mpya. Kwa Wakurdi, ndoto yao ya vizazi na vizazi ya kuwa na eneo lao imeanza kuonekana. Kama SNA wakichukua eneo ambalo linashikiliwa na Wakurdi, basi ni uhakika kwamba Syria itakuwa na siku ndefu za mapigano yasiyokoma. Jambo la mwisho linaloumiza kichwa hasa nchi za Magharibi juu ya hatma ya Syria ni msimamo na ndoto ya Al-Julani kuwa na serikali inayoongozwa kwa misingi ya dini ya Kiislamu, yani sharia. Al-Julani ameendelea kusisitiza kwamba serikali inayoongozwa kwa sheria haimaanishi ubaguzi au ukandamizaji.
wa makundi mengine.
الحمد لله الذي من على أرض الشام بهذا النصر المؤزر في غضون 11 يوم.
Wengi hawaamini juu ya hili. Katika kikao na waandishi wa habari mbalimbali, Al-Julani alipoulizwa juu ya masuala mbalimbali, hasa kwa mfano haki za wanawake na masuala mengine yanayohusiana na sharia, Al-Julani alieleza kwamba utamaduni wa watu wa Syria utaelezwa na katiba mpya itakayoandikwa na watu wa Syria. Moja ya mambo ambayo yameanza kutia hofu ni tukio la mnamo Disemba 24 la kuchoma mti wa Krismasi. Jamii ndogo ya Wakristo katika eneo la Syria wakilalama kwamba kama hawana nafasi katika Syria mpya. Serikali ya HTS ilieleza kwamba watu waliochoma mti huo hawakuwa ni watu wa Syria, walikuwa ni wageni, na kwamba HTS itachukua jukumu la kuwadhibiti. Hii ni moja ya hofu ambayo imeanza kujidhihirisha. Kwa sasa watu wa Syria wanafurahia uhuru wao. Ijumaa ya tarehe 13 walikutana pamoja na kusherehekea baada ya miaka mingi ya utawala dhalimu wa Assad. Moja ya jambo ambalo limetokea linaloleta matumaini juu ya hatma ya Syria ni hasa baada ya vikundi mbalimbali vya wapiganaji kuamua kujiunga na kuwa chini ya mwamvuli wa Wizara ya Ulinzi wa Syria. Hili ni jambo ambalo limeanza kutoa matumaini. Vikundi hivi vilionekana mnamo Disemba 24 vikiongea pamoja na Al-Julani na kueleza kwamba Syria mpya itakuwa na kikundi kimoja chini ya Wizara ya Ulinzi. Syria ni jamii iliyoumizwa, ni jamii inayotafuta na kustahili hatima mpya. Kwa sasa hakuna anayetabiri kesho, ila umakini mkubwa unahitajika kuhakikisha mustakabali wa Syria unahakikisha ustawi wa watu wote.